Ikumbuke tu bado tupo kwenye msimu wa mwezi wa wanawake duniani, ambapo watu wengi sana siku ile ya wanawake duniani, hasa wanawake wenyewe walijivunia katika kile ambacho wanakifanya, na hasa kwa wale ambao tayari wamefanya kitu kwenye jamii. Na hata wewe ambaye ni mama bado hujafanya kitu, unayo nafasi ya kufanya ama kuonekana pia katika jamii, aidha kwa kufunza na kuadabisha, pengine na kuelewesha. Lakini siku zote mama anabaki kuwa shujaa kwa sababu ni mlezi wa familia na ni kiongozi pia wa kizazi kijacho. Sasa siku ya wanawake duniani kila mmoja alitafsiri kivyake, lakini yote kwa yote ni kwa ajili tu ya kuwaheshimisha wanawake, ikiwemo pia wanaume ambao ni wababa ambao pia wamewasifia wanawake. Mmoja kati ya watu ambao amesifia wanawake ni Majizzo. Huyu ni mkurugenzi wa EFM na TVE, ambapo hapo awali aliwahi kuwa DJ na siku hiyo wanawake alirudi kwenye fani yake. Alishika mashine na aliplay baadhi ya nyimbo. Hiyo yote tu ni kwa ajili ya kuwafurahisha wanawake. Na kupitia Instagram alisema hivi: mwanamke ni nani kwangu? Hapo aliuliza na akajibu akasema, mwanamke ni mama aliyepata tabu tumboni mwake na baadaye mikono yake ikatulea kwa tabu sana. Unapomzungumzia mwanamke kwangu namzungumzia Elizabeth Michael, ambaye najua haso zake, magumu aliyoyapitia katika maisha yake, lakini akaweza kusimama hadi alipo leo. Na kwa nafasi hii namshukuru na kumpongeza. Namshukuru kwa kuwa mwanamke wa shoka anayefanya familia, mimi na watoto tuendelee kuwa imara na wenye furaha. Lakini pia kwangu wanawake wa kipekee na wa muhimu sana ni wanawake wafanyakazi wa EFM na TVE. Na wakubali sana rafiki zangu hawa. Najua wanavyopambana kuhakikisha taasisi inaendelea kuwa imara, huku pia familia zao na wao binafsi zikiwategemea. Najua sio rahisi kuwa mwanamke. Basi ndugu yenu leo nilikuwa nacheza ngoma hizi kwa ajili yenu. Akamalizia na kusema, niambie ni nyimbo gani ambayo umeifurahia. Hiyo tu ni baada ya yeye kurudi kwenye fani ya DJ na aligonga ngoma ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kuwafurahisha wanawake katika siku yao ya siku ya wanawake duniani. Bado tupo kwenye msimu wa wanawake duniani. Nini maoni yako juu ya Majizzo kumsifia Elizabeth Michael kama mama wa shujaa kwake, lakini pia wafanyakazi wake na wanawake wengine wote walioko duniani kama wanawake wa shoka? Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.